Katika mgongo wake. Ala haula. Mpira unapiga miafu kule. Hey. Anaitwa Mwarubunju yule nambari 6 katika mgongo wake. Goli la pili.
Hiyo beki wewe.
Baraka Mwarubunju anaandika bao la pili. Haya, wananesa nesa. Wanakwenda upande ule wa mashariki.
Kwanza kabisa nitoe pongezi kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kuona Mbeya kama kitovu cha michezo Tanzania kwa kuanzia haya mashindano kila mwaka, na leo ameyaleta Chunya. Kwanza kabisa yanaleta fursa kubwa sana kwa wakazi wa mkoa wa Mbeya. Cha kwanza kabisa ni fursa kibiashara, lakini pia kabisa kutangaza vivutio mbalimbali vya mkoa wa Mbeya. Lakini kubwa zaidi ni haya ni mashindano ambayo yanawapa nafasi vijana wa mkoa wa Mbeya katika halmashauri mbalimbali na mkoa wa Mbeya, wale ambao walikuwa hakupata nafasi ya kucheza mashindano mbalimbali kama ligi kuu, ligi daraja la kwanza. Kwa vilabu mbalimbali vinapata nafasi ya kuja kuangalia vijana wao wa mkoa wa Mbeya kwenye haya mashindano ambao vijana wengi wamejikusanya. Kwa hiyo wanapata nafasi ya kuchagua wachezaji ambao watakwenda kuzisaidia timu mbalimbali za hapa mkoani Mbeya na nje ya mkoa wa Mbeya. Hapa mkoa wa Mbeya kuna timu mbalimbali ambazo zinashiriki ligi kuu na ligi daraja la kwanza, ikiwepo Tanzania Prisons, timu ya EF, timu ya Mbeya City, timu ya Ken Gold kutoka hapa Chunya, na baadhi ya viongozi wao wote wapo hapa ndani ya viwanja vya Mbugani. Kwa hiyo ni fursa kwao. Kwa hiyo mashindano haya ni mazuri na ni mazuri sana kwa mkoa wa Mbeya, lakini kubwa zaidi yanaitwa Samia Mbeya Super Cup kwa sababu kwanza tunaunga juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia sekta ya michezo, sababu hii ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hivyo basi katika kutekeleza miradi mbalimbali ndani ya mkoa wa Mbeya ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya, yapo miradi mbalimbali ya kimkakati ambayo amefanya Mheshimiwa Rais katika michezo, katika masuala mbalimbali. Kwa hiyo tunamuunga mkono kupitia michezo.
Kelvin Komba wanamwacha sogee. Haya, hatari kule Mwipaja. Haya, gonga vizuri kabisa. Haya ndio mambo ya jiji. Na ndio wanajaribu kuchukua vitu vyao. Baba na haula.